Mjeshi wa Yanga, mambo vipi bwana?
Salama ndugu.
Kwema? Mbona umewahi lakini ni kama vile umepoa kinyonge, nini shida?
Nimewahi na kama unavyosema nimepoa kinyonge. Mimi niseme sijapoa kinyonge kama unionavyo. Hizi ni style tu fulani za kuwa unaamua tu kuwa. Kwa sababu nikikiri unyonge na maana nakiri udhaifu, na nakiri udhaifu unaonipelekea kushindwa kupata matokeo kwa siku ya leo. Sasa najiuliza kama ikiwa ndio nakiri hivyo, kuna haja gani ya kuja hapa?
Inakuwa hakuna sababu ya wewe kuleta.
Hakuna sababu ya kuja hapa. Na vile vile ina maana kwamba sina matumaini ya kuchukua kombe. Na kama sina matumaini kuchukua kombe, kuna haja gani tena kuja hapa? Okay, point yangu ni nini? Point yangu ni kwamba niko vizuri. Nimekuja mapema kwa sababu tu ya kuwahi kuingia mapema kwa kuamini kwamba siku ya leo kutakuwa na watu wengi, kwa sababu naamini watu wa mataifa mbalimbali watakuja kwa ajili ya mchezo huu, namaanisha Afrika Mashariki na mataifa mengine. Na vile vile mikoa mbalimbali nao watakuja kama kawaida, kwa sababu mechi ni ya kihistoria.
Umekuwa naweza nikasema ni moja ya watu ambao wanakwenda kuishuhudia historia ya tangu klabu ya Dar es Salaam Young Africans izaliwe na tangu kuanzishwa kwa ligi hapa Tanzania kuingia fainali na kucheza fainali ya kwanza katika dimba la Benjamin Mkapa. Unajisikiaje kuwa sehemu ya historia hiyo?
Mimi najisikia vizuri kwa sababu kwanza Yanga yenyewe tu iko ni timu ya kihistoria historia tu, ukiangalia historia yake kutoka mwanzo kuanzishwa kwake mpaka kufikia hapa ilipo. Kwa hiyo niseme kuwepo ni sehemu ya historia hii ya kuingia kwenye niseme peji ya Yanga ambayo inaandika historia mpya kwamba imecheza fainali ya kombe la shirikisho la Afrika. Mimi niseme najisikia vizuri sana. Sana sana sana. Na ninaamini kwamba kwa Yanga hii nayoitambua mimi na uongozi ulivyojipanga vizuri, ninaamini haitakuwa tu kushiriki kwa shirikisho hili tu. Ina maana mashirikisho mengi yatakuwa kuwa yakianzishwa na Afrika, Yanga itashiriki. Tena itashiriki pasavyo kabisa.
Dunia inatazama Tanzania leo, Afrika inatazama dimba la Benjamin Mkapa. Wewe unaweza kuwa miongoni mwa watu umekuwa sehemu ya matokeo chanya kwa upande wa timu ya Dar es Salaam Young Africans.
Mimi naamini hivyo.
Kwa namna gani?
Kwa sababu Yanga kama Yanga kwanza ni timu ambayo ina ujasiri katika performance. Hili neno performance nalipenda sana kutumia kwa sababu ndio kilichofanya Yanga kuwa hapo. Ingelikuwa inacheza tu performance zisizoeleweka, Yanga isingefika hapo. Ina maana inacheza performance maalum ambayo inayofundishwa na mwalimu maalum mwenye uwezo ambao sisi tunamtambua kama Profesa Nasreddine Nabi. Point yangu ni nini hapo nyingine ya kujivunia? Najivunia kwamba kwa kuwa timu ya Yanga ina uwezo, pamoja na kwamba inaanzia hapa nyumbani na inakwenda kumalizia ugenini, mimi naamini kabisa Yanga inafanya makubwa kwanza leo. Mchezo wa leo, leo katika dimba la Benjamin Mkapa kuna mambo makubwa yatafanyika leo hapa. Mazuri kabisa, Yanga itafanya vizuri. Kwanza mimi nachoomba tu hali ya hewa kidogo iendelee kutupa matumaini, kwa sababu uwanja ukiwa na mvua mwingi au tutaona ile burudani, itakuwa tunaona butubutu kama mipira wanaopenda wenzetu. Sisi tunapenda ile draft. Wengine wanasema si ball ifanye nini?
Unasukuma kete
Mimi nasukuma, tunakwenda pale, tunakwenda pale kuja kutamaki watu waka. Wanasema basi mwacheni Yanga asonge mbele. Na watasahau kwamba Yanga ni daima mbele, nyuma mwiko.
nyuma mwiko
Pointi yangu zingine ya kujivunia katika mambo ya leo, na kwenda nami kuandika historia ya kwamba nilikuwepo katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya mechi ya wale ya fainali ya kombe la shirikisho la barani Afrika.
ya kombe la shirikisho, yaani bara lote la Afrika Yanga ndio imebahatika kuingia fainali.
Naam kabisa. Sasa mimi najidai sana kwa sababu na mimi mwenyewe ni sehemu ya watu wa hamasa. Wenyewe mnajua, nyinyi wanahabari mmeshaniona mikoa mbalimbali nikisimama kama mwanahamasa. Leo timu yangu kama na mimi naye inachangia hamasa yangu mimi kuifanya timu yangu naye inafika pazuri. Kwani na mimi sijidai? Jidai bwana. Najidai sana kuliko watu wanavyoweza kufikiria namna ya kujidai.
Ukiwa mchezaji nambari 12 ambaye wewe siku zote sehemu yako au eneo lako ni jukwaani, kikosi ambacho kinashuka dimbani ile first 11 kumkosa midfielder Khalid Aucho inaweza ikawa ina athari yoyote kwa upande wa timu ya Yanga?
Hasari kwa kweli niseme hasari kama hasari haitakuwepo kivile endapo wachezaji wa Yanga ambao wanakava ile nafasi ya Khalid Aucho Wakishika na wakicheza ile nafasi hawana budi kucheza kulingana na utashi wao, na pia hawana budi kuharmonize, yani kuiga kitu ambacho alikuwa anafanya Khalid Aucho. Alikuwa anafanyaje? Kwa mfano Khalid Aucho alikuwa akipata mipira haraka sana, anaangalia wapi ni upeleke. Unaona? Sometimes mpira unatoka upande kushoto, yeye anapeleka kushoto, anapeleka kulia. Unatoka kulia anapeleka kushoto, ili kutokana na utashi. Alazimishi kwamba tumenipa wewe pasi ule upande wa kulia, lazima nikurudishie wewe, hapana. Kwa hiyo kwa ni wepesi kubadilika wa namna hiyo, itakuwa watacheza kama Khalid Aucho, utakuwa hakuna pengo. Lakini kwa wanacheza kwa tashi zao, alafu wakawa sasa hawajui kwamba timu, tunaposema timu ni wachezaji 11, tukianzia mchezaji namba 1 mpaka namba 10. Sawa? Wanakuwa ni 11, ukija kuchanganya na reserve, lakini bado wanasomeka ni wachezaji wangapi? 11 ndani ya uwanja. Sawa, kiongozi niseme nini? Au kiongozi yani mwanahabari niseme nini? Niseme mimi mwana masa wenu, niseme kama kweli Yanga hii ndio itambua mimi, ambayo haitegemei mchezaji mmoja, leo tutapata matokeo mazuri.
Leo unaziona goli ngapi?
Mimi binafsi nataka goli 4 leo.
Goli 4.
Goli 4. Sasa basi nisikize vizuri. Nataka goli 4. Kama ndakosa goli 4 basi wanipe 3. Kama ndakosa 3 wanipe 2. Lakini naziona goli 4 ambazo zitanipa mimi confidence ya kwenda.
Unaziona goli 4.
Naziona goli.
Kama mtakosa goli 4 wakupe goli 3. Na kama mtakosa goli 3 basi uambulie 2. Ni nani?
Kwa nini nasema?
Kwa nini?
Kwa nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu kwamba ninaamini kama nikipata akiba ya kuondoka katika nchi yangu ya Tanzania kuelekea Algeria, si ndio? Algeria wanasema Algeria, nataka nimechanganya kita Algeria.
Kitaalamu hiyo.
Niseme kama nitaondoka na akiba ya magoli 2, hawa sina budi kuwafananisha na Marumo.
Marumo hawa hawa mliwapiga hapa na kwao.
Au hawa tuliwapiga kwa sababu Marumo hapa tuliwafunga goli 2.
Na kwao mkawafunga.
Kwenda kwao wao wakati wanafikiria namna gani watarudisha, sisi tunafikiria namna gani tutaongeza.
Fiston tayari kaishaingia.
Sisi yuko anacheza kwa confidence, ana akiba, watoto wanakula gharani. Sasa kama wanakula gharani unashaka gani?
Wasiwasi
Ulime usilime, aka watoto wanakula tu.
hakuna njaa kaya.
Kabisa. Niseme kwamba Yanga haitacheza mpira kidhaifu kama wafikiriavyo wengine, kwa sababu Khalid Aucho hayupo. Hata kama angekosekana Diarra leo tungefanya vizuri, lakini Diarra ana heshima yake, ana nafasi yake. Khalid Aucho ana nafasi yake, na wachezaji wote wana nafasi zao, na tunaamini kwa kusema neno timu tunamaanisha mchezaji namba 1 mpaka namba 10 namba 10, hao wote ni timu. Kwa hiyo wakicheza kicombination tutakuna kitu tutapata. Yeah.
Neno lako kwa wana Yanga, neno lako kwa wanachama ambao wanajivuta kusogea hapa uwanjani, ikiwa hivi sasa majira saa 2, lakini tayari mazingira yameshapendeza mpaka hivi sasa nje ya dimba la Benjamin Mkapa, watu wakisubiri malango haya kufunguliwa ili waweze kuingia ndani.
Hilo mimi neno langu la kwanza niseme wanapokuja huku waamini kabisa kwamba Yanga yao haitoangusha.
Sawa sawa.
Hilo moja. Neno la pili ni kwamba tunaamini mpira una matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kufunga, kuna kudraw. Lakini leo sisi kilichotuleta hapo uwanjani sio matokeo haya mawili, ni tokeo la kushinda leo. Sasa wasije kusema oh, tumekuja na matokeo. Kwani sisi tunaweza tunapata kashfa sana tukishinda mechi zetu za ndani. Ambaye ameonga, kumbe hapana, Yanga uwezo wake kubwa kabisa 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 kabisa.
Yanga ina uwezo mkubwa. Yanga ina uwezo wa kimataifa. Spidi yake haisomeki. Hatari.
Respect sana.